Gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka amepongeza bunge la kaunti kwa kupitisha mswada unaolenga kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mswada huo ambao anasema kwamba utachapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali na kuwa sheria juma lijalo.
Akizungumza akiwa kwenye makao makuu ya kaunti, Gavana Lusaka amesema kuwepo kwa sheria ya kuangazia hali ya tabia nchi itasaidia pakubwa serikali ya kaunti ya Bungoma kutenga fedha ambazo zitasaidia mkulima kuimarisha kilimo. Mswada huo ambao utachapishwa rasmi kwa gazeti la serikali juma lijalo kuwa sheria utasaidia kutenga bajeti ya shilingi milioni 50 kukabili mabadiliko ya tabia nchi katika kila wadi.
Climate Change Bill. I want to thank the Assembly again for moving with speed, because that by signing, ascending to that bill, which will be gazetted next week, hopefully by Monday, we unlock about 50 million shillings per ward. You can imagine how much money is going to come to our counties towards the climate change. 50 for the next 3 years. That is what that bill does. That is what it was holding. And that's why I want to thank the members of the County Assembly for unlocking that and many, many other things. We shall be talking about it as we come out there in the baraza.
Huku haya yakijiri, wakereketwa wa hali ya anga wamekuwa mstari wa mbele kutoa mafunzo kwa wakulima ili kuhamasisha jinsi ya kufanya kilimo. Jenny Mkonambi ni afisa mkuu wa hali ya anga kaunti ya Bungoma.
If we don't move very fast and do mitigation and adaptation to issues of climate change, we might end up being food insecure in this county. So the program is coming in to work with farmers in this county and much more in the area of farm forestry, whereby we are going to encourage our farmers to do tree planting in their farms, to go for commercial crops, for example, coffee in the farms, to go for trees that are going to grow together with the crops in the county. And we are going to make sure that farmers will get something out of those trees.
Kwa upande wao, maafisa kutoka shirika la Solidaridad wametoa rai kwa wakulima kuchangamkia upanzi wa miti.
It's all about bringing farmers into understanding the climate effect, the climate change effect, because it is affecting them so much and yet they don't know. So we are here to make a good platform whereby we will make farmers and we will make farmers understand what is climate change effect and how to mitigate that and how to reverse that.
On this carbon farming, that is one way of encouraging them to do more of agroforest and planting more trees. So we are encouraging farmers in this county and maybe other counties so that they can do carbon farming, whereby they plant trees, and at the end of the day, we are there to mitigate these climate change issues.
Nikiripotia runinga ya Nyota kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austin Wafula Wabwile.
Na mtazamaji, nashukuru sana kwamba ni taarifa ya mwanahabari wetu Austin Wafula. Kuingia.